The Sun kutoka Kwale County inakuletea Ridhaa, Ridhaa binti mrembo anayerusha roho za watu wawili, Ng'andu muuza samaki na Dr. Ngao, bila kumsahau mchocheaji moto mkali wao. Wanakuletea Ridhaa. Ridhaa ipo madukani, usikose kuifuatilia Ridhaa iliyochezwa na wasanii wenye vipaji.
Hapana, hakuna ndoa hapa, hiyo ndoana.
Mwenyewe leo tayari.
Kumekucha sasa, The Sun wanakupakulia pishi tamu hili hapa. Baba Msaliti, usikose kuifuatilia Baba Msaliti, bonge la movie.
Kaka.
Baba Msaliti, usikose kuifuatilia.
Husna, kama kupenda ni upofu, basi kwako mimi ni kilema. Leo hii nakupa fursa ya kuwa uko peke yako kwenye moyo wangu, rukaruka mahali unapotaka. Ninakupenda sana.
Akram, maneno yako ni mazito mpaka nahisi kulia.
Naam, asante.
Kiukweli nakupenda kutoka chini ya moyo wangu, na naahidi kifo ukiniacha.
Husna, naomba unigeukie, utazame macho yangu.
Ibra mwanangu, Ibra,
Naam baba.
hebu njoo mzee.
Baba.
Marahaba mzee, vipi? Hebu kaa hapo. Sikiliza mwanangu. Tena naomba unisikilize kwa makini. Hivi hii tabia ya kutembea tembea pasi na kuniaga, waondoka kwenda tembea pasi na kuniaga, wategemea nini ba? Alafu yaani wataka ukatembee tu huko, ukija hapa baadaye ukija wataka ule tu kirahisi rahisi. Kwani ni hotelini hapa? Usiwe hivyo mwanangu bwana.
Nimekuelewa baba mdogo, nisamehe. Natambua fika toka baba yetu alipofariki, wewe ndio umekuwa baba yetu mlezi. Nisamehe baba, na kuahidi sitojirudia tena jambo kama hilo.
Zingatia sana haya maneno yangu mwanangu.
Ni sawa baba, nimekuelewa.
Haya, sawa, waweza enda ukaangalia shughuli zako.
Sawa baba.
Husna, Husna, acha utani bwana.
Akram, umenijuaje?
Naam. Mtu ni chaki baby.
Ah, kwa vile mimi ni wako ndio maana hujapata shida kunijua.
Nani kama wewe? Nyongo mkalia ini. Sina mwingine zaidi ya wewe.
Zangu
Hebu nitazame kidogo. Asante. Siti, nikwambia kitu.
Aha.
Kesho ni ile siku nitatuma wazazi waje kwenu wakutolee posa.
Mhm. Wana Akram, nawachukia wale. Yaani sijui wanajionaje hapa kijijini. Sijui zile rangi zao za pesa.
Nakwambia hivi, wale usidanganyike na zile rangi zao, ni za mkopo 250 tu. Nikwambia hivi, waona pera mle ndani jekundu, lakini halina thamani, ndio wale.
Wewe ushaanza ngeli zako.
Siti, kesho natuma wajomba zangu kukuletea posa.
Ha, kweli Akram.
Come on baby.
Akram. Usiniambie kama nidanganya, ni kweli.
Mimi nikudanganya? Mimi nikudanganya kwenye posa langu?
Kweli. Nasikia raha.
Come on baby, come on.
Natamani kama sasa hivi.
Usijali.
Hebu nenda ukawachungulia.
Sasa baby, usiniangushe kesho. Wajomba zangu watakuja. Tafadhali waambie wazazi wako, baba na mama, kesho utakuja wageni. Sawa?
Bado wapo hawa nao wajifanya wana mapenzi ya dhati, kuchezeana tu. Twende zetu tusije tukaharibia mahaba yao.
Mama, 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 usisahau kuzifukiza nguo zako unazoziuza.
Sawa, sawa, sawa,
Sasa biashara itafana.
sawa.
Unaweza kwenda, unaweza kwenda, unaweza kwenda mama. Usiangalie nyuma, usiangalie nyuma. Tatizo la biashara huwa ni tatizo dogo sana.
Latifa, mi kila siku huwa naongea kuhusu hii simu. Hivi unachat na nani hapa?
Sichat na yoyote. Nacheza game.
Ina maana game unayoicheza hapo ni muhimu kuliko maneno ninayokuambia mimi?
Amna, sio hivyo.
Hamna vipi? Hebu nipe simu.
Basi sichezi.
Nipe hii simu, sitaki ujinga. Hebu nipe hii simu. Hebu lete simu. Ha? Latifa. Unasadiki kunidanganya? Huyu anayekuita bibi ni nani?
Rafiki yangu Zena tupenda kuitana bibi.
Latifa, usinipande kichwani. Usinifanye mimi mjinga. Mimi hata mimi nilitoka huko. Yaani unadiriki kusevu namba ya mwanaume kwa jina la mwanamke mwenzako? Sasa fanya hivi. Shika simu yako. Shika simu yako na nsiwahi kuona tena hapa. Usikanyage hapa. Mimi na wewe basi.
Please Zakaria, usinifanyie hivyo mwenzako. Niamini wewe si mwanaume.
Mko hivyo, nyi wasichana mko hivyo. Mtu akikuamini kidogo tu basi ushamtendea tayari ubaya. Narudia tena, usiwahi kanyaga hapa. Shika simu yako. Usiwahi kanyaga tena hapa kuone.
Mjomba, leo ni ile siku ya kukupelekea posa kwa yule mchumba ambaye kwamba ulituambia.
Naam mjomba. Ndiyo mjomba, nakumbuka.
Je, ulimwambia mwenzako kuwa leo tutakuwa wageni wao?
Nilimwambia akaniambia kuwa makaribishwa.
Ah, kwa kweli mjomba umeshakuwa.
Asante mjomba.
Basi mwanangu, usiwakosea wasichana wa watu, kumbe uko na vijisichana vingine viluka njia ukatuletea aibu hapa nyumbani.
Wasikia maneno ya mama yako mjomba?
Nimeyasikia mjomba hayo maneno.
Sasa dadangu, sisi tuenda huko tupeleke posa mjomba. Tujaliweni mjomba, acha tuende huko mjomba.
Kwaheri dada. Sawa sawa. Mama, najua mimi natoka kidogo.
Nenda.
Nenda kwa Zakaria yule rafiki yangu.
Hata ungoje wajomba zako wakaje ndo zako.
Mama, subirie nini? Nitarudi sasa hivi.
Ah, usichelewe.
Nitarudi. Bado ni asubuhi.
Lakini mjomba wako akija akukute hapa. Sawa, ukija kurudi.
Na sawa mama, sawa mama. Acha nielekee huko mimi. Haya mama.
Haya.
Shemeji, watafika saa ngapi hao wageni?
Ah, shemeji, hata usijali. Muda ni huu, watafika sasa hivi.
Natamani waja saa hii yani.
Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa, watafika tu.
Watafika shemeji yangu.
Odi odi hapa.
Karibuni, karibuni. Ah, karibuni wageni wangu, karibuni sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Habari za hapa jamani.
Salama salama salama. Karibuni, karibuni.
Zakaria. Zakaria. Una nini kaka asubuhi hii? Mbona umeshika tama? Ama kuna msiba?
Kaka Akram, bora msiba kuliko hili nililonalo. Sitomuona alokufa akizikwa.
Lipi tena?
Si kuhusu shemeji yako Latifa.
Kafanyaje Latifa? Kafanyaje?
Latifa naongea naye kuhusu simu kila siku, lakini hatuelewani. Asubuhi kaja hapa kushika simu yake tu, message, kuna mtu anamuita bebi.
Ha?
Kumuuliza huyu anayekuita bebi nani, anaambia eti ni rafiki yake anaitwa Zena. Nikashangaa kaka.
Sasa ulipoiona hiyo message umeamua nini kama mwanamume?
Kuna cha kuamua. Nimemtukana, yani kila mtu kivyake, nimeachana naye mimi.
Very good. Mimi ninapenda wanaume kama wewe. Yaani wazo zuri sana ulivyolifanya yani kama hivi. Yaani nimependa yani.
Akram, ujue mimi najutia nilichokifanya ujue.
Nini? Sasa unajutia nini sasa?
Moyo umempenda sana Latifa.
Sasa Zakaria, we mwanaume, moyo ukipenda una nini?
Hata kama kaka, moyo umempenda sana.
Sasa nikusaidie vipi sasa kaka?
Akram, nakuomba yani ukitoka hapa uende umtafute Latifa popote alipo, uniombee msamaha.
Ukisikia mwanaume wanaitwa madume suruali ni watu kama wewe. Sasa mtu amekukosea yeye, alafu wewe ama mimi tutoke hapa.
Akram, moyo umempenda sana yule.
Sasa tufanye isiwe tabu, isiwe tabu. Mimi nakujua hiyo hali ilivyo. Najua ulipenda. Mimi nikitoka hapa nitamtafuta shemeji yangu niongee naye nikuombee msamaha. Lakini nimekuja na jambo moja hapa nikwambie.
Unajua wajomba zangu wamempelekea posa kwa Husna. Unajua shemeji yako Husna nataka kumuoa.
Wewe. Acha utani kaka.
Mimi nakutania.
Husna.
Husna yule mtoto mweusi.
Husna kumuoa.
Rangi ya chocolate ile baba.
Husna kumuoa.
Nataka kumuoa mimi.
Ah, brother, kuna mambo mengine tutaniane bwana. Sio hiyo bwana.
Sikutanii, nakwambia kweli. Wacha za Latifa tu. Mimi nataka kumuoa Husna. Posa limepelekwa bwana.
Ah, mwanangu hongera.
Asante.
Yaani mwanangu siku hiyo sipati picha.
Isiwe tabu. Mimi nafanya hivi. Mimi nawahi. Naenda mtafuta Latifa pale alipo, naongea naye shemeji yangu. Unajua ananielewa. Niongee naye vizuri. Lakini kuna msemo wa engo sema mchuzi wa ndenge uliwa wa moto. Ukiwacha kidogo tu.
Ah, kwani nina wasiwasi? Mimi ndio maana nikakuita mkali wao wewe.
Ongeza. Ah, nakubali.
Ah, mwanangu. Alafu jamaa huyu. Ah. Wewe acha.
Asante sana Bwana Abdalla kwa kujitambulisha.
Ndio.
Sisi tumekuja hapa nia na madhumuni ni kuwaletea ujumbe kutoka kwa mjomba wetu Akram.
Asante. Naam.
Barua hiyo imebeba ujumbe wa ombi la posa kwa binti yenu Husna.
Mashallah, mashallah, mashallah. Ni sawa wajomba zake Akram, ujumbe nishaupokea. Sisi hapa italazimu tukae na yule binti tumuulize. Si mnajua mila na desturi za mambo ya posa?
Naam, tunazijua mila na desturi.
Sasa itawalazimu tupatie siku 2 ama 3, tutawajibu inshallah.
Inshallah.
Sawa mzee wangu, ila tuko na ombi kama itawezekana.
La vipi ombi hilo labda?
Tunaweza kumuona mkamwana wetu?
Ah. Kama ni hilo halina mjadala ndugu zangu. Ama waonaje shemeji?
Sawa, hakuna shida shemeji.
Hebu mwite binti. Bidika mwite binti haraka.
Nimefurahi sana Bwana Abdalla.
Jana basi natoka kwenye pitepite zangu namuona yule mama muuza videra yotoka kwa mganga.
Mama muuza videra?
Eh.
Ndio nani?
Si yule jirani yenu yule muuza videra vya rangi moja? Huku.
Shoga yangu na vijina vya mafumbo wewe. Ujue kama yule mama ni mshirikina.
Aha. Kumbe ndio maana videra vyake havipendezi lakini vyanunuliwa. Hii nayo kali.
Tena kali sana basi shoga.
Yule naye alijitoka ujeuri kama polisi wa gereza.
Ni vile yatongozwa na Zakaria yule lava boy.
Ah, maskini. Namuonea huruma sana kama tongozwa na Zakaria. Hivi unajua kama Zakaria alinitongoza nikamkataa?
Ha?
Mm.
Kumbe hana haya yule. Mimi mwenyewe hapa alinijaribu lakini maji makuu hayawezi.
Ai, hebu tuende sio tukaboge manyanga.
Hebu tuende shoga yangu.
Ya Rabbi.
Shem, nilikuwa nakutafuta sana tangu asubuhi.
Sasa wanitafuta vipi kwani kwetu hukujui?
Jua, lakini nina jambo nataka kukuambia.
Bendera nusu mlingoti.
Nakwambia shoga. Si sana kama.
Ngoja nishushe ndio chini nikwambie. Unajua leo nimeachana na Zakaria.
Hilo ndo limenileta hapa kwa sababu nalifahamu.
Kweli?
Kwa sababu kanambia. Sikiza nikwambie Shem. Kwenye mapenzi Kuna uhodari na hayana mwalimu. Zakaria kanililia sana, kaniambia wakati unaongea naye wewe ulikuwa unajifanya wachati. Hicho kitu mimi pia sikukipenda kwa ufupi. Umenisikia?
Nimekusikia Shem, lakini ujue nimeachana na Zakaria.
Hapana. Kaniambia kuwa zile lilikuwa ni hasira, kwa hiyo anakuomba na wewe jioni ya leo. Sijui umenielewa shemeji?
Nimekuelewa.
Basi vizuri sana. Latifa, yule kakako si mnoko yule.
Wewe acha. Pale alipo yatamani yuko na mabawa aruke ende nyumbani akae kwenye mabati.
Sawa, basi shemeji, mimi kitu ambacho nakuomba, jitahidi. Unasikia? Wakati unaongea na Zakaria, achana na tabia za kuchati. Sawa?
Baba, baba. Twende baba ukajionee baba.
Kuna nini?
Kila siku nakwambia Latifa kahaba.
Simwambie mwenzako kahaba.
Make Latifa. Ng'ombe wewe. Twende mwanangu ukajionee.